Mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani, ikiwa hii leo tunakuletea ibada ya masifu ya jioni inayokujia kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ibada hii ya masifu ya jioni inatangulia lile tukio la kumsimika askofu mkuu mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga, na ibada hii inaongozwa naye askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa, Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa. Kukualika katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote katika ibada hii.
Hatua tunayoanza nayo ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mteule kutuonyesha hati ya uteuzi. Ataonyesha kwanza maaskofu, lakini pia washauri wa jimbo na waumini wote, na baadaye tutapiga makofi.
Hiyo moja toa hiyo kopi hiyo.
Anakuja hapa.
Wamecharaza tu maandiko.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutumia nafasi hii kumtambulisha mpendwa wetu Mhashamu Askofu Mkuu Mteule wa Jimbo Kuu Teule la Mbeya, na kwa utaratibu wetu naomba kwanza nimtambulishe kwa hawa ambao ndio washauri katika jimbo. Naomba mumpokee mkono.
Hatua inayofuata ni askofu mteule, Baba Askofu Mkuu Mteule kukabidhiwa funguo ya kanisa kuu la kiaskofu na kufungua. Na baada ya kufungua mlango huo, baada ya hiyo, Baba Askofu Mkuu Mteule anapokea mrashi na maji ya baraka, ananyunyizia kwanza maaskofu.
Tuombe. Ee Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima nyingi kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunaomba huyu mtumishi wako Askofu Mkuu.
Bwana amefufuka. Kila minyororo Bwana kakata. Sikilizeni hao malaika, makelele kwa Mitakatifu kama vile umande wa asubuhi.
Taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyewaitieni kutoka gizani, akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Wakati mmoja ninyi hamkuwa watu wa Mungu, lakini sasa ninyi ni watu wake. Wakati mmoja hamkupewa huruma ya Mungu, lakini sasa mmeipokea. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tajitahidi hotuba au homilia iwe fupi. Wapendwa nyote, tupo bado katika adhimisho lile kuu, siku zile 8 za kumwadhimisha Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu, ambaye baada ya kuwa njama za viongozi wake zikaonekana zimefaulu na akauawa na kuzikwa, basi siku ya tatu akawa amewatokea ndugu zake na kuambia, amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu, huruma ya Mungu ndiyo ile ambayo tunaiadhimisha katika fumbo hili la Pasaka, pale ambapo tunatafakari juu ya upole wa Mungu, msamaha wa Mungu, uvumilivu wa Mungu, ulainifu. Moyo wake ni laini, sio mgumu kama wa mimi. Ulainifu wa Mungu na ustahimilivu wake. Haya yote ni matunda ya upendo mkuu alionao Mungu, ambao kina chake marefu na mapana hakuna anayeweza kutambua. Sisi, anaeleza mzee hapa wa kazi Petro Mtume, kama kanisa ni wajumbe wa kuadhimisha, kusambaza, kueneza, kutangaza, kujenga na kusababisha huruma na upendo wa Mungu viwepo katika mioyo ya wanadamu. Kanisa kama familia ya Mungu, sote tukiwa makuhani, sote tukiwa watu wa Mungu, sote tukiwa ni taifa ambalo Mungu amelipendelea, taifa teule. Tunaadhimisha makuu hayo kwa nafasi ya kumpokea mchungaji wetu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Teule Gervas Nyaisonga jimboni Mbeya, kwa lengo la kumpokea na kumpa upendo wetu. Kanisa ni chombo cha upendo huo. Kwa hiyo tunaagizana, tunahimizana kwamba Mwenyezi Mungu aliyemteua huyu mwana wake, mchungaji wake wetu, tumpe ushirikiano, tumfungulie mioyo yetu, ili kweli kanisa la Mungu jimboni, Jimbo Kuu Mbeya, liweze kuwa ni chombo cha amani ambayo Kristo mfufuka Aliieneza na kuitangaza kwa wafuasi wake. Pasaka yetu, ndugu zangu, Pasaka ya Kristo iwe ni tangazo la ukuu wa Mungu ambaye anashinda maovu yote, ili harufu nzuri ya neema na baraka iweze kutawala, tuweze sote kufanyika upya kwa fumbo hili la Pasaka. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe Haleluya. Msifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia hiyo fupi toka kwa Mhashamu Baba Askofu, sasa hatua inayofuata ni Askofu Mkuu mteule atakwenda altareni akiongozwa na askofu wa ibada ili kukiri kanuni ya imani na kisha kula kiapo cha uaminifu. Sisi sote tukiwa kimya.
Gervas John Mwasipabila Nyaisonga, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu mteule anaweka sahihi pamoja na maaskofu mashahidi.
Mimi Gervas John Mwasibabila Nyaisonga niliyeteuliwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa Askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama anavyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu Niliyokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa, zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadre na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo, nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kirika, nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie. Na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Baada ya kuweka kiapo hicho cha uaminifu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu anasaini kiapo hicho na mababa maaskofu mashahidi.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, sote tufurahi na tushangilie. Haleluya, haleluya. Siku ya nane baadaye, milango ilikuwa imefungwa. Yesu aliingia ndani akawaambia, amani kwenu, haleluya. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaondoa mikono mitupu.
Baba yetu Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho, kila Pasaka unaiamsha tena imani ya wateule wako. Uwape neema kubwa zaidi, ili wote waelewe vyema kwamba wametakaswa na maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Na mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa tukisali ibada ya masifu ya jioni kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Anton wa Padua hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Masifu ya jioni yaliyotangulia kusimikwa kwake askofu mkuu mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye kwa sasa basi ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga, na aliyotuongozea ibada hii ya masifu ya jioni ni Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya timu nzima, kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema.